Halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imewaonya madereva dhidi ya kuvivuruga vidhibiti mwendo. Operesheni ya ghafla iliyofanywa na halmashauri hiyo ya NTSA kwenye barabara kuu ya Nakuru – Nairobi ilibainisha kwamba licha ya vidhibiti mwendo kuwekwa kwenye magari ya uchukuzi wa umma vimevurugwa huku vingine vikikosa kufanya kazi. Aidha, madereva wameonywa dhidi ya kuendesha magari wakiwa walevi.
Siku ya Ijumaa, vitengo mbalimbali vya utekelezaji sheria vilifanya ukaguzi wa magari kwenye barabara yenye shughuli nyingi ya Nairobi kuelekea Nakuru katika eneo la Lari, kaunti ya Kiambu. Ukaguzi huu ulilenga magari mabovu, uzingatiaji sheria wa wahudumu wa magari hayo pamoja na vyama vya ushirika vya magari ya uchukuzi wa umma.
To ensure that we promote safe passage of people to different destinations. Our main aim this time is to see to it that we minimize as much as possible road traffic crashes and also to detect violations that can endanger safety during this period.
Mkurugenzi wa usalama barabarani wa halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani Andrew Kiplagat, hata hivyo, alielezea wasiwasi wake kuhusiana na kuvurugwa kwa vidhibiti mwendo katika baadhi ya magari ya uchukuzi wa umma.
We discovered that although the speed limiter is valid or is fitted and the certificate indicates that it is valid until May next year, we did a random check to just verify that it's indeed working. And as you've seen, it's not working, it's not limiting.
Wakati wa operesheni hiyo, naibu mkurugenzi wa makao makuu ya polisi Tom Odero alitoa wito kwa Wakenya kuwa macho na kupiga ripoti kuhusu wale wanaovunja sheria za trafiki. Aliwaonya madereva dhidi ya kuendesha magari wakiwa walevi, akisema vifaa vya alcoblow vitatumiwa.
We are well equipped and of course we use them randomly in areas that we see as hotspots and motorists are likely to be found while practicing drunken driving. We are well equipped with all the gadgets to test what we aim to do so.
Takriban magari 10 mabovu ya uchukuzi wa umma yalinaswa wakati wa operesheni hiyo. Nancy Okware, Darubini Wikendi.